Naam, asante sana Wakesho. Hivi sasa tunavyozungumza niko katika eneo la Litein, eneo bunge la Bureti katika kaunti ya Kericho, na shughuli ya kutangaza mshindi haswa kwa nafasi ya ugavana na nafasi ya mwakilishi wa kike wa kaunti imesitishwa kutokana na utata unaoibuka katika eneo bunge hili la Bureti kati ya wapinzani wanaong'ang'ania tiketi ya chama cha UDA, mbunge wa sasa Japheth Mutai na jamaa ambaye pia anataka kumng'oa mamlakani anaitwa Komingoi Kibet almaarufu Sebuleni. Kuna madai kwamba yanayoibuka kwamba kuna ama udanganyifu wa kura, masala ya kura. Wanasema kwamba kuna wale ambao walifanya visivyo kwenye shughuli hii ya kuhesabu kura, na imepasa wale wasimamizi wa chama cha UDA kukuja hapa ili kutatua mgogoro huo unaoibua hali inayochelewesha kutangazwa kwa mshindi kwenye nafasi ya ugavana na nafasi ya mwakilishi wa kike wa kaunti, ikizingatiwa kwamba matokeo yanapotangazwa kwenye kituo cha kupiga kura mwanzo yanapelekwa kwenye vituo ama kituo cha eneo bunge cha kuhesabu kura, kisha baada ya hapo sasa matokeo haya yanawasilishwa kwenye kituo kikuu cha kaunti ili mshindi aweze kutangazwa. Kwenye nafasi ya ugavana, kumbuka kwamba imebainika kwamba ni ushindani kati ya farasi wawili, farasi mmoja akiwa ni aliyekuwa waziri wa ugatuzi na wakawi pia Charles Keter ambaye anang'ang'aniana tiketi na Dr. Eric Mutai ambaye ni mara yake ya kwanza kwenye ulingo wa siasa, anawania kiti hiki kwa mara ya kwanza, hajawahi wania nafasi yoyote ya siasa, na inavyobainika huo ni ushindani ambao unaibuka kati ya wawili hao, na tutatarajia kwamba tutapata kujua ni nani haswa ameibuka mshindi, lakini kutokana na vitu ambavyo tumevizuru kadhaa wakati wa kuhesabu kura, inabainika kwamba Dr. Mutai alikuwa mbele kwa idadi ndogo ya kura akiwa amempiku Charles Keter, lakini tunatarajia matokeo rasmi yatakayotangazwa na afisa mkuu msimamizi wa kaunti hii ya Kericho kwenye uchaguzi huu wa mchujo. Lakini kwenye maeneo bunge, eneo bunge, kumbuka kwamba kaunti ya Kericho ina maeneo mabunge 6. Hapa tulipo ni eneo bunge la Bureti, hakujaweza kutangazwa mshindi wa nafasi ya ubunge, lakini ukienda kaunti jirani ya Belgut, aliyekuwa mbunge ama mbunge wa sasa, haswa mbunge wa sasa Nelson Koech ametangazwa kuwa mshindi na tunatarajia kwamba atakabidhiwa tiketi wakati wowote kutoka sasa. Eneo bunge la Ainamoi, aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Benjamin Langat ameibuka mshindi wa tiketi ya chama cha UDA akimbwaga mbunge wa sasa Silvanus Maritim. Ukienda eneo bunge la Kipkelion East, Joseph Limo amebwagwa na jamaa ambaye amempiku ni jamaa ambaye anajulikana kama Joseph Cherorot ambaye naarifiwa kwamba amewania nafasi ya ubunge mara hii, kama sijakosea, ni mara yake ya nne kuwania nafasi hiyo na amepata tiketi ya chama cha UDA. Eneo bunge jirani la Kipkelion West, mbunge ambaye anafahamika kama Hilary Kosgei almaarufu Nyiganet, naarifiwa kwamba yeye ametangazwa kuwa mshindi wa tiketi ya chama hicho cha UDA. Tunasubiri haswa nafasi ya ugavana na nafasi ya mwakilishi wa kike wa kaunti, na naomba tu kuzungumza na afisa msimamizi wa kaunti hii ya Kericho. Atakuwa anatuarifu ni wakati gani tunatarajia mshindi kutangazwa. Karibu sana KTN News. Naomba usimame nami hapa. Sijui tumefika hapa, sijui wewe unatarajia kwamba matokeo yatatangazwa mwendo wa saa ngapi, wewe ukiangalia kwa mtizamo wako?
Kwa majina naitwa Mike. Mi ni County Returning Officer. Saizi tuko Bureti na ikifikia hapo saa 7 tutakuwa tumetangaza results zetu.
Kwa haraka sana, sijui ni nini imesababisha kuchelewa kutangazwa kwa matokeo hayo?
Challenges kidogo kwa results kufika, kaa imechelewa, kukuwa na watu wenye walikuwa wanapiga kelele na ilichukua muda kuwachukua nje na polisi.
Naam, asante sana. Najua wewe una kazi nyingi sana ya kufanya kuleta uwiano kati ya wagombea wengi. Nataka kupatia nafasi ushughulikie haya masuala, lakini tutajumuika na wewe mwendo wa saa 7 pia na mwendo wa saa 6 ili utupee mengi zaidi kuhusiana na uchaguzi huu wa mchujo wa kesho. Hali ndivyo ilivyo katika kaunti ya Kericho, na tunatumai kwamba kama alivyosema Bwana Mike ambaye ni afisa mkuu msimamizi wa kaunti hii, anasema kwamba kufikia mwendo wa saa 7 tutakuwa tushajua mbivu na mbichi nani.